Leo umeamua kurudi, yaani umerudi mwenyewe hata bila hujarudishwa. Nilisema tu mimi wewe unaweza ukakaa na yule mzee eh? Asubuhi na mapema kweng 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 kweng, na viatu vyako kama jini, yaani umerudi. Hivi wewe Fatuma, ulikuwa unamtishia nani? Ulikuwa unamtishia nani nikuulize eh? Ulikuwa unafikiri kuna mtu yoyote ambaye unamtishia eh? Wacha nikwambie basi, kama ulifikiri kuna mtu unamtishia, hey, ulipotea, ulipotea. Wacha nikwambie, ulipotea tena, ulipotea sehemu ambapo hata sijui pa kukutafutia ni wapi. Fatuma, huku nyumbani kwangu sasa hivi kumekuwa ni kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe ndo ambaye nampamiliki hapa na ndo ambaye nakaa hapa. Hakuna mtu yoyote wa kuniambia kitu chochote kile, ni mpaka mimi mwenyewe Otto niamue sasa nataka kusikia kitu gani. Umesikia? Na mimi hapa pia sikutaki vile vile.
We bwana mwenda wazimu, ni mwenda wazimu wewe. Sikiliza nikwambie wewe, mimi siitwi Fatuma, kwanza nishakwambia kitambo kirefu kabisa. Mwangalie vile na uso wake ulivyokuwa mrefu, utasema chapati iliyokosa mafuta. Sikiliza nikwambie wewe, nimekuja kukufuata wewe kwa sababu mamako anakutaka kule, anataka akazungumze na wewe. Mamako ni mgonjwa, kanituma kaniambia uende, na ni lazima uende, kwa sababu usipoenda kumsikiliza yule mama kule, ikatokea hakuna, ndugu yangu umepoteza kila kitu. Upo eh? Sio una kazi tu ya kukaa hapa na kufikiria mimi nirudi hapa na kuja kufanya nini? Na hata kama ningekuwa narudi hapa ningekufukuza kama kitu gani? Kwa sababu hii nyumba nilikabidhiwa mimi, ulikabidhiwa wewe. Unaijua hii nyumba? Ama umekuja tu hapa basi unajitoa vimaneno, unajidai ushubwada sijui kitu gani? Vipi bwana? Si unanielewa wewe? Nadhani hujanielewa. Mama yako anakuita kule nyumbani, anaumwa. Hicho ndo nilichokuja kukufuatia hapa.
Yaani mama yangu ananiitia nini? Si alishindwa kunitetea kwa baba yangu nikapata vya kwangu. Leo ananiitia nini? Nimekuwa mtamu sasa. Sikiliza nikwambie wewe Fatuma, wewe ulijidai na kujipendekeza na kuanza kuwamwagia sumu kali wazazi wangu. Si ulikuwa unawataka wewe? Ulikuwa una mtu wa kukulea, ukawa unatafuta wazazi wa kukulea. Sasa nimekupatia, utazungumza naye. Mimi siko katika mazungumzo, unataka nizungumze naye kitu gani? Unajua, sikiliza nikwambie Fatuma. Fatuma, wewe sio Fatuma, ni nani? Ni Sikinde. Sikinde ni jina gani? Hilo jina la mabibi lina mapepo wewe. Wewe unamjua Sikinde wewe? Au unajiita tu majina ambayo huyajui? Nenda kamwambia mama yangu, mimi ni mtoto wa kiume, nitakuja na sio kuja kuambiwa na wewe mwanamke. Umesikia wewe? Umenisikia vizuri wewe? Tena usinifanyie mchezo mimi.
Nadhani wewe bwana unijui vizuri. Nakwambia hapa tutaondoka mguu wangu mguu wako. Mguu wangu mguu wako. Yaani lazima tuende leo. Unasema nini wewe? Unasema kitu gani? Wewe unajua uchungu mamako aliyokupata baada ya kubeba wewe mimba yako? Ama una kazi tu ya kupiga kelele hapa? Sikiliza nikwambie wewe bwana, mwenye kidevu kirefu utasema sambusa nene. Nini bwana? Mbona kutushughulisha? Yaani unishughulishe unitoe huko asubuhi asubuhi nishinde kuvuta blanketi nilale nije nikuchukue, alafu nasema kitu gani? Uendi. Nakwambia hii nyumba nitaifunga. Na kwa taarifa yako nitapiga mikelele hapa, nitakujazia nyuki mpaka ukome. Nyanyua mguu. Nyanyua mguu tena, tunaenda hivyo hivyo ulivyo. Usifikiri hata kuna vazi ambalo utabadilisha, kwa sababu siwezi kukupa hiyo nafasi. Ningekupatia hiyo nafasi lakini umeichezea muda mrefu. Tena usinichanganye kabisa wewe. Yaani unajifanya kama vile unanishughulisha sana. Mama wako mwenyewe akuita wewe mwenyewe, mtoto mwenyewe kakubeba. Kwanza unaonekana ulikuwa unajinyea jinyea kama kitu gani. Hebu twende huko, mwangalie kwanza.
Yaani sasa unamtishia mwanaume. Mwanaume anatishiwa. Yaani unanitishia mimi. Sikiliza nikwambie, sijui ni Sikinde, sijui ni Fatuma. Nimesema nitakuja kwa muda wangu. Huyo mamangu anayetaka kuzungumza nami anyamaze na asubiri. Umesikia? Mimi mama yangu nitamtafuta. Nitamtafuta na nitazungumza naye. Sasa wewe unataka uninyanyue mguu kwa mguu, unipeleke wapi? Mguu wa nini? Unataka unipeleke wapi? Eh? Sikiliza nikwambie Sikinde wewe. Fatuma Kibadule. Hai. Wewe usinicheze wewe. Usinicheze kabisa. Yaani moto wangu hata kuzimika uzimiki wewe. Ni moto wa petroli. Tena unawaka ukitupia tu kiberiti, unawaka na kulipuka. Unanichezea mimi.
Twende wapi? Twende wapi? Ng'aka sasa, piga kelele nione mtu anakuja hapa kama sijaka.
We bwana, naona sasa umenisahau. Naona unajidai kunisahau sana. Kwani we nani? Kujidai kichwa kigumu kwamba usikii, sijui unachokifanya wewe ndo kila mtu akifanye, unachotaka wewe ndo kifuate. Nani kasema? We bwana, Sikiliza nikwambie, kwa taarifa yako utaenda kwa yule mama. Yule mama alivyokuwa mstaarabu kama kitu gani. Sijui alikupata wapi mtoto mjeuri kama kitu gani yani. Mimi nahisi we bwana unielewagi ujue. Alafu sikiliza nikwambie. Nakwambia mimi mguu wako mguu wangu tutanyanyuka hapa. Na kishati hicho hicho ulichovaa kimekaa juu juu kwa kitambi kimechomoza, utasema sijui kitu gani. Na kwa taarifa yako kakaangu, nisikilize vizuri kabisa, nikwambie. Kwani we nani? Tukuone wewe sasa ndo bosi sana, sijui unatupa chakula, sijui kitu gani. Kumbe mtu mwenyewe huna lolote lile. Huna chochote, una wadhifa gani mjini hapa? Tukujue basi hata kwa wadhifa wako. Unajua kula tu ndo wadhifa uliokuwa nao. Na kukaa kulilia nyumba za baba, nyumba za baba, badala utafute za kwako.
Inawezekanaje jamani? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Yaani Tami amempata nani huyo? Wa haraka haraka. Yaani Tami aliondoka katika nyumba yangu. Kumbe alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anamdanganya mpaka akaenda kumbadilisha namna ile. Tami yule ambaye nilikuwa namjua mimi. Sasa hivi anashika na kagari anaendesha. Mimi Sebastian sijawahi kumiliki gari. Huyu Tami anawezaje kumiliki gari? Jamani? Ni nani huyo ambaye amempatia gari? Ni nani huyo ambaye anampa kiburi? Yaani kuna wakati mwingine najiuliza, mimi kwangu ndo imekuwa ni msiba kila wakati. Yule mwanamke ni nuksi. Nimetoka nimetoa mwanamke mwenye akili timamu mwenzangu, nimeleta nuksi kipengele. Kipengele. Yaani mwanamke amekuja, baraka zote zimesambaratika. Ni mikosi tu, ni mikosi. Bora ningekaa na Tami nikampendezesha, nikamnunulia nguo akapendeza kama sasa. Hebu mwangalie alivyokuwa msichana mzuri. Yaani Sebastian hapa nilipo nimecha.
Shoga yangu, yaani namna ambavyo umeniita, yaani umeniita wito ambao nikaitika. Umeniita ukaniambia kuna kitu unataka kunieleza. Nieleze sasa ni kitu gani hicho? Unajua mimi wito wako siwezi kuukataa. Na ukubali mara 200. Na ukubali kwa sababu umezoea kunitupia visukari, vimchele, vimafuta, vinini, basi wewe ndo kunifanya maisha yangu yakaninyoka. Nikasema ngoja nije nimsikilize rafiki yangu ana jambo gani tena ama amekutwa na nini? Maana najua kama bwana sasa hivi tayari unaye. Niliyebaki single ni mimi hapa nakupatia mti wa mnazi. Upo. Lakini wewe ndugu yangu tayari umeshatoka huko kwenye shida za kina Maimuna, hauna tena hizo shida. Sasa hivi wewe mke wa bosi tena mwenzangu tunakusalimia. Shikamoo mke wa bosi. Vipi tena jamani, mbona unaniita Maimuna? Kuna kitu gani ambacho msichokielewa? Maana Maimuna mwenzako nimekaa na tafakari maisha, yani kila nikiangalia sioni kutoboa. Nikigeukia huku sioni ninapotobokea. Vipi tena mwenzangu Zuena?
Maimuna, nina kilio cha mtu mzima. Mwenzangu huku nilikoolewa, nilichojua kwamba nimepata mwenzangu, kumbe nimepatikana. Huyu bwana kumbe hana chochote. Kale kaduka ndo kalikuwa kamebaki, kazi kafukuzwa. Maimuna rafiki yangu, huku nimekuja kuingia kwenye tatizo yaani, lakini afadhali ana nyumba ya kunisitiri. Manake Zuena ungekuta nimezalilika. Nikajua mwenyewe nimeshikilia li mwanamke la mapande sita, nimeingia ndugu yangu, kumbe hamna chochote hapa nilipo ndugu yangu. Sijui huyo bwana ameondoka saa ngapi, ameenda wapi, hata sielewi. Ndo niko hapa nikaona nikuite shoga yangu kwa sababu hata vile upupupupu kidogo ulinipatia vilinisaidia. Niambie shoga yangu, ndugu yangu, nafanyaje mwenzako naumbuka mjini? Nafanyaje Maimuna? Najua wewe ni kungwi wa mambo hayo, nisaidie, nishike mwenzio, nisitiri mwenzio. Huyu bwana bado namtaka kwa sababu ananistiri kwa mengi. Ama uko tayari mimi nifukuzwe nitolewe nje basi?
Inawezekanaje jamani akufukuze wewe? Wewe ulisema wewe anakuita malaika. Si ulisema wewe anakuabudu? Vipi tena bibi akufukuzie nini? Mweleze bwana. Ama hujui wewe? Ina maana kweli hujui? Bwana, mwanamke ulimi. Ulimi vipi bibi? Unaulegeza unaukaza? Ngoja nikwambie ndugu yangu, mimi kukufunda na kufunda vizuri, lakini shangaa makungwi wote karibia wote hatuna waume. Tunazidisha sana vya kufundisha jamani. Ninapokufundisha basi wewe huo unafuata. Tatizo lako Zuena, Maimuna unaniona kama vile jinga ukishaingia kwenye hizi nyumba. Ndugu yangu, sisi wanaume na sisi tunawataka. Huku wamebaki wachache.
Wengine ndo wale uelewi, mwanamme mwanamme uelewi, yani umebaki hapo katikati. Sijui kama unanielewa jamani. Napata shida jamani, upweke unanimaliza.
Usichoelewa kipi jamani? Nikwambie kitu gani jamani? Zuena mbona anateseka sana na hawa marafiki jamani, mshumaa. Vipi Maimuna jamani? Nimekuita uje unisaidie matatizo yangu, nimekuita uje uniseme, nimekuita ufanyeje? Nisikilize nikwambie, mimi Zuena ndo ambaye naishi huku. Mambo ya umalaika sasa hivi hayupo. Malaika amegeuka shetani, na mimi ndo shetani lenyewe tena, natukana humu ndani. Nikishika hiki bibi naonekana mbaya, nikifanya hivi bibi mwanaume ananinunia, navuta mdomo, nakwambia mdomo wenyewe kauvuta kidogo hata ufutuke. Vipi jamani? Nakaa sina amani. Yaani nakaa wakati wote, yani kifua kiko juu juu, utasema naenda kupigana mieleka bwana. Vipi bwana, kama nafanya mtihani mie? Yaani huyu bwana sasa hivi amekuwa ashikiki. Ndio maana nikakuita shoga yangu, basi hata unisaidie ACD, unisaidie saidie jamani, uniwambaze wambaze, unitoe katika shida ambazo tafrani nilizokuwepo. Mimi nitashukuru tu kwa hilo. Kwa hilo tu utakuwa umenisaidia.
Bibi we, wacha nikwambie, hata kama ukijizatiti ujizatiti vipi, yule bibi aliondoka hapa sasa hivi anatembelea mkoko. Nikwambie Zuena, mkoko nimepanda ule mkoko ndugu yangu, umenipeleka kitaa. Mkoko wa maana. Ndugu yangu, umepata kitu gani? Bwana mwenyewe kalamba mwizi. Ndugu yangu, nimepanda kwenye gari, gari linanukia mipafyumu, yani mimi perfume kila mahali. Maimuna natepeta kwa perfume jamani. Nikasema vipi nisimwombe yule bibi hata kazi ya kufagia fagia. Umesema anaitwa nani? Yaani ni mrembo hatari ndugu yangu. Hayo mavazi aliyovalia unafikiri ametoka hapa nchini? Yale atakuwa nchi za nje jamani. Wacha nikwambie Zuena, unapopaka dawa kampakia yule bibi, sasa hivi ana bwana mwingine ambaye ana pesa. Sio unapakia hivi vinuka mkojo ndugu yangu ambavyo vinakuja kuku dawa hata zikifanya kazi hamna kitu chochote anachokupa. Sasa utakufa na njaa. Bora umwache tu na uzumbukuku wake azunguke, ataleta chakula. Dawa ya
Marafiki wengine kama wachawi hivi. Wewe, mimi ni rafiki yako ama huyo bibi? Basi nenda kapanda kwenye hilo gari basi, hata ukiamua kuwa kibaraka wake akukanyage basi na aingie ndani kwake. Nimekuita kwa matatizo yangu, unakuja kunielezea nini wewe? Hivi Maimuna, una akili timamu? Kama huwezi kunisaidia unaweza ukatoka. Huyo bwana unayemtukana ndio ambaye alikuwa anakupa visukari vile vinusu kilo, ulikuwa unabeba unaenda kwenu nyumbani kwenu. Mafuta yale ndio ulikuwa unachukua unaenda nyumbani kwenu tena. Sasa hivi uone thamani yake tena, si ndio? Haya, toka bwana. Umepanda mkoko, umepanda mkoko. Masikini sana wewe. Na ndio maana una kazi ya kuzengea zengea watu. Mama, najua nimekosa mama yangu. Nahitaji msamaha wako. Najua jambo ambalo nililifanya halikuwa zuri. Hata angekuwa mzazi yoyote asingefurahi. Nimekuja kwako mama kwa mikono miwili, nikiwa na kuomba mama yangu unisamehe. Mama, nakuomba unisamehe. Nilichokifanya hakikuwa kitu chema. Nilikuvuka mipaka, nikatoka nje ya mipaka yako. Mama, nimerudi nyumbani. Naomba unipokee mama yangu. Naomba niishi hapa mama, hata sehemu ya kuishi sina. Nahangaika, nataabika. Huko mtaani jua ni kali. Kila nikijaribu kujisitiri, bado sioni pa kujisitiri. Mama, nimeelewa umuhimu wako. Nimeelewa kwa nini mama ulikuwa unatulinda tusitoke na tusihangaike. Mama, nisamehe. Kiukweli nimekosea, tena nimekosea. Erica, umeamua kurudi nyumbani. Umerudi nyumbani mwenyewe mwanangu. Natambua kwamba sasa hivi utakuwa umejifunza. Lakini kama hujajifunza bado Erica, kama bado unaona utakuja kunisumbua Erica, siko hapa kwa ajili ya kukaa na kuanza kukusikiliza vile vimbwanga vyako ambavyo utakavyovileta. Erica, unanijua vizuri mama yako, unanijua vizuri mzazi wako, huwa sipendi upuuzi. Erica, sikiliza nikwambie mwanangu, nilikubeba tumboni mwangu miezi 9. Umesikia mwanangu? Nataka uniheshimu mimi mama yako. Heshimu hata ile mahangaiko ambayo tulikuwa tunafanya ili wewe uweze kuwa Erica. Tokea unasoma Erika, nadhani utakuwa umelielewa. Sitaki kurudia na kuongea mengi, nitakuwa na kufuru mwanangu, na sitaki unitie katika uchungu ambao ulinitia kwa wakati ule. Mama, nimejifunza na nakuahidi sitorudia tena. Mama, nashukuru kwa kunisamehe mama yangu. Nilikosea, najutia, tena najutia sana.
Claudia, kuna mgeni ambaye atakuja hapa nyumbani, nataka umpokee vizuri. Yule ni mtoto wa dada yangu anakuja. Umesikia Claudia? Umpe malazi mazuri, kile chumba cha wageni kiandaliwe vizuri. Atakuja, atakuwa anaishi hapa na sisi. Claudia, nisikilize nikwambie, hata siku moja mambo ambayo tunayafanya mimi na wewe yabaki yawe ni hivyo, ni sirini. Umesikia? Mimi nitatafuta chumba kingine, nitakuwa nalala, kwa sababu huyo mtoto wa dada yangu akiona tu kwamba naishi na wewe na wewe ni mtoto, itakuwa sasa ni shida. Umesikia? Na mambo hayatakuwa kama yalivyo, na mimi sitaki kukuondoa hapa nyumbani. Umenisikia Cloud? Kwa hiyo nataka huo mdomo ufunge na zipu. Sijakwambia ueleze mambo yangu mimi na wewe. Sijui kama unanisikiliza, unanisikia na yanaingia kwenye akili.
Dadi, lakini hata kama ni mtoto wa ndugu yako, wa dada yako, dadi, bado hupaswi kufanya hivyo. Dadi, mimi na wewe ni wapenzi na unajua namna gani ambavyo nakupenda dadi. Inawezekanaje umwogope mtoto wa dada yako? Hayo maneno ungekuwa unamwambia huyo mtoto wa dada yako na sio mimi dadi, kwa sababu dadi, mapenzi hayafichiki. Penzi ni kikohozi dadi. Umeshanipenda mimi Claudia na nimekuridhia, nimekubali kwamba mimi na wewe tuwe wapenzi. Kuna shida gani? Ni ndugu gani ambaye ataingilia dadi? Mi sioni ndugu ambaye ataweka pingamizi. Basi atakayeweka pingamizi atakuwa hakupendi dadi. Wanasema ukiwa na kijana na wewe unakuwa kijana dadi. Niruhusu nikupende, niruhusu niingie katika moyo wako. Kila siku ni afadhali ya jana.
Sikiliza nikwambie Claudia, unanisikia vizuri? Sijasema kwamba wewe nakuacha, na ndio maana nikasema nitakuacha katika kile chumba chetu, na mimi nitalala chumba cha pembeni yake, ili muda huyo mtoto wa dada yangu akilala, na mimi nitakuwa nakuja chumbani humo. Umesikia? Ninachotaka ni yeye asijue ni kitu gani kinaendelea. Wamwambie wewe ni mtoto hata wa rafiki yangu, kwa sababu ndugu zetu wote anawajua. Atakapokuja kuona baba yake ameoa mjomba ameoa katoto kadogo, unajua ni uzalilishaji huu. Ni uzalilishaji Claudia. Naweza hata jamhuri kanifunga. Claudia, naomba unielewe, mimi ni mtu mzima, naona mbali, na ndio maana nakwambia hayo. Daudi, ninakupenda na wewe ni mpenzi wangu, wala hata usijali.
Sawa dadi, nitafanya nini sasa? Umeshaamua iwe hivyo, itakuwa hivyo. Dadi, kama unashindwa kunitambulisha hata kwa ndugu zako, maana yake mimi nimetambua nafasi yangu, hunipendi. Dadi, unajua namna gani ambavyo mimi nakupenda. Dadi, unajua namna gani ambavyo mimi nimejitolea kwa moyo mmoja kukupenda. Dadi, nikwambie tu, wewe ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu dadi. Nataka ulielewe hilo dadi. Kuna vitu vingi ambavyo mimi huwa napitia, lakini ninapokuona dadi, angalau basi hata moyo unafarijika.
Kishimba, mbona umesimama hapa? Sina maana ulitakiwa umalizie ile kazi. Si nimekwambia leo wawekezaji wanakuja na wanataka ripoti zote na maelezo. Nimeshakwambia kwamba mimi sitokwenda kwenye hicho kikao. Utasema hata nimepata ugonjwa wowote ule nisiende, kwa sababu nina matatizo makubwa sana ya familia, inabidi niyasimamie. Wewe Kishimba nakulipa kwa sababu ya kusimamia kila kitu hapa ofisini. Nadhani na utasimamia hii ofisi vizuri. Sitegemei kitu chochote kiharibike, nategemea tuweze kupata zaidi na waendelee, wasitoe hisa zao katika hii kampuni, waendelee kuwekeza katika hii kampuni. Kishimba, nakwambia tena, natumai hakuna kitu chochote ambacho kitatoka.
Kwa sababu najua wewe umesoma vizuri na kila kitu unakielewa. Mikataba yote hiyo wanayoleta ya Kiingereza nayo unaielewa. Mimi nikahudumia majukumu ya kifamilia kwanza, nitarejea baadaye.
Bosi, sijakataa, mimi nipo Kishimba na nimeandaa kila kitu kama ulivyosema, lakini wawekezaji hawa wanataka wamuone bosi ambaye amechukua kampuni baada ya madam kufariki. Na kuomba na nakusii bosi, uwepo katika huu mkutano ni muhimu sana. Swali lolote ambalo watakuuliza kuhusiana na kampuni, mimi Kishimba nitalijibu na kuhakikishia bosi nitalijibu, na wewe wakuone tu kwamba bosi uko pale. Hayo matatizo ya kifamilia bosi na kazi yako utaendaje kutatua matatizo ya kifamilia wakati huna pesa? Ni lazima tuzitafute pesa bosi. Sio kwamba nakupangia ama nakufundisha kazi, lakini nakuambia namna ambavyo kunaendaga. Nikienda mimi bosi, wataniuliza ni kama nani, wakati wamesikia kuna bosi mpya. Wanataka wawe na uhakika na pesa ambazo wameweka hapa ziko salama, bosi wangu.
Kishimba, umesema wanataka kuniona. Ni kuniona tu, hakuna maongezi mengine. Una uhakika lakini? Kwa sababu maongezi mengine mimi sitakuwa nayo, na unajua leo nimeng'oa jino, sitoweza kabisa kuongea hapa. Najitahidi na kujikaza.
Ndiyo bosi, na kuhakikishia hilo.
Sawa basi Kishimba, hapo tumeelewana. Basi unaweza kuendelea na hayo mambo mengine, na mimi nitakuwepo. Matatizo ya kifamilia nitashughulikia baadaye. Nilikuwa sijui kama ni hivyo inatakiwa iwe.
Ha, utajua ujui leo. Kishimba nitakuwa nimekaa pale naandika kama karani wazangu. Maswali yote utayajibu. Utaipoteza kampuni, mjinga we. Unajidai kwamba oh, jino linaniuma, jino linakuuma. Utaongea kama wanavyoongea wenzio. Wawekezaji wanataka wasemezane na wewe. Unajidai kitu gani? Unataka kukimbia? Kishimba, mi ni mastermind. Leo utaibika. Faa mchezo. Utaniheshimu Kishimba, na nitasubiri mambo yaharibike, na mimi ndo ninapochomozea. Wakati wakikupiga kingeli kidogo, kumbe hata iko Kiswahili ni shida tu, kusoma inakushinda. Bosi makaratasi wewe, ngoja leo uone wawekezaji pambe. Kishimba nami nitakuwepo pambe.